Umerushwa mpira, wameutupa Dulla Boys, lakini bado Patrick kona. Nguzo kona moja ndani ile pale, gonga kichwa Ismail, pango mlinda mlango. Falalek kwa timu hii ya Dulla Boys. Haya, ingizwa mkungu ile pale, imekataliwa. Sadru kwake Omar Simai, huyu tishia tishia, ameweka ndani, mlinda mlango ameotema mpira ule pale, umeondoshwa. Omar Mkenza, Omar kusajili wachezaji kutokea nje ya ardhi ile ya nyumbani. Sasa wachezaji walikuwa wanatoka katika mitaa ile ya timu zile ambazo zinashiriki ligi. Ukija timu Miembeni, basi wachezaji wanatokea Miembeni. Imepigwa moja ile pale. Said Omar Natepe, litamke tena jina hili, Said Omar Natepe, pelekewa mtihani yule, mtihani mgumu, mtihani mzito, mbavu akazikunjua zikakunjuka kweli kweli. Said Omar Natepe, kumbuka Emmanuel Mseja naye mwingizo moja ndani, bado kwenye defreezer imeondoshwa ile pale. Badru Abdullah Badru umeunga, anakwenda kuchongwa kona na Omar. Omar ameingiza majaro ndani, mlinda mlango amekuja ameanyaka kama nyani yale. Inaingizwa cross tena, imeondoshwa. Ezra Ernest, kasi yake nzuri kweli kweli huyu Ezra. Ezra na boli. Haya, ameutanguliza vizuri Ezra. Ezra ameshaingia ndani ya kisanduku kule. Ezra Emmanuel ameinyaka moja kwa moja, imeingizwa ndani, nafasi, goal kick. Ilikuwepo timu ya Kikwajuni, timu ya Miembeni, timu ya Vikokotoni, timu ya Shangani. Haya, imekopasa kiufundi ile pale. Ezra ameingia nayo ndani, Juma Nesta imekataliwa kona, kuuza mchezaji kwenda nje, imewekwa ndani ile pale. Haya, imetolewa sadaka, mpira kwake Matias, Matias, Matias kataa ile, bado Simai amejiangusha mwenyewe. Mwamuzi anasema boli bado itembee hiyo. Omar Patrick Jude yupo chini na Ramadhan Ameir Ramadhan yupo chini pia. Wataalamu wa afya wanaitwa. Huyu ni assistant coach kwa timu hii ya Malindi, Ali Omar Abdullah. Omar ametupa boli Juma Nesta. Na madakika 45 za kwanza Rashid Farhan Isa amezitamatisha na amezikamilisha, wakiingia na uongozi wa bao moja, bao ambalo limefungwa na Said Omar Natepe. Tukaziangalia basi dakika 45 hizi za pili. Mimi ni Ahmed Mohamed. Matias Omar jaribu kutaka kuingia ndani, Maulid ingiza cross, imekuwa kubwa kweli kweli. Maulid ameutanguliza vizuri, weka cross ndani kule, Majaro hayo, nafasi nzuri, Matias ameweka pasi, amepokea vizuri Juma Nesta ameweka kwa Patrick Jude, ameingia kwenye uvungo Ikram vizuri. Mabadiliko hayo ya kwanza, ameingia Mustafa, ameingia Nicholas Liberatus, ameingia pia na Mustafa Abdullah Abdullah.
Mabadiliko kwa sisi zinachukua Peter Hillary Mapunda aliyevaa jezi nambari 19.
Ameweka pasi kwenye eneo zuri, Patrick Jude amezuia kwenye njia na ni mpira wa adhabu, anakwenda kupewa kadi ya njano Patru. Na hii ni kona ya kwanza kwa Malindi kipindi hiki cha pili. Juma Nesta ameingiza ndani ile pale, mlinda mlango amecheza vizuri kabisa kona. Na nilikutajia awali, miongoni mwa kumbukumbu zao kubwa ni kuona wanaingia. Haya ni marashi ya Zanzibar, naye amekuja kuangalia kabumbu.
Rashid Omar Hamza, Said Omar Natepe, Natepe ameingia nayo vizuri, mpira kwake Suleiyum Sadru, ingiza cross ndani, bado mpira ule pale. Mustafa, nafasi nzuri, Hilary Mapunda, naambiwa umeshaotea. Hilary Mapunda anakwenda nje. Omar Ame anaingia mkongwe wa timu Mohamed Ezra ameutanguliza mpira vizuri kabisa.
Malindi wanafanya mabadiliko, Omar Ame Omar.
Ezra Naboli amejaribu kwenda kupiga mkasi ule. Ramadhana napewa kadi ya njano na hii ni kadi nyekundu, kwa maana ni kadi za njano mbili. Kwa sasa timu ya Dulla Boys watacheza wakiwa pungufu na dakika ni nyingi kweli kweli. Dakika zimesalia takriban 25. Rashid Ali Kani Mkanga akiwa anatoa maelekezo kwa Mohamed Mosi na Said Omar Natepe. Mabadiliko yanafanyika na kwenda nje Mohamed Omar,
Mabadiliko kwa upande wa Dulla Boys, Omar Mohamed Omar aliyemaliza jezi nambari 14 naenda benchi, nafasi yake inachukua Malik Hilal Dach aliyevalia jezi nambari 11.
nafasi yake anachukua Malik Hilali Dachi. Hilary Mapunda ameingia ndani vizuri kabisa. Hilary Mapunda, Hilary Mapunda, Peter Hilary Mapunda anakwenda kuandika bao la kusawazisha 1-1. Nafasi ilikuwa nzuri, kasi yake ikawa nzuri pia, ikamsumbua Ismail na mlinda mlango yule. Ngoma imekwenda kuzitikisa nyavu. Ngoma ni 1-1. Dulla Boys 1, Malindi 1. Hilary Mapunda amelevel scoreboard vizuri. Hilary Mapunda amekwenda kutupatia kile ambacho kimemfanya aingie katika uwanja huu. Said Omar Natepe, Natepe kona, anakwenda kupewa kadi ya njano ya pili, mlinda mlango, red card. Emmanuel Elias Mseja. Emmanuel Mseja amekuwa mkali mithili ya mbogo, haamini macho yake, ameshakula kadi nyekundu, lakini amekuwa mkali kwelikweli Emmanuel Mseja. Sasa timu ya Dulla Boys wanakuwa pungufu kwa wachezaji wawili. Mseja mtata kwelikweli. Mseja amekuwa mkali kwelikweli, na tokea kuanza kwa msimu huu inaweza kuwa hii ni record kwa upande wa timu ya Dulla Boys, ndio ambaye atakwenda kuichukua mikoba ya Emmanuel Elias Mseja. Anakwenda nje Sadru, nafasi yake anachukua Ali Patrick Jude, Pascal Kasim, ndani upo Ezra, amechunguliwa Ezra, kuna Malik Lalidachi jaribu kutaka kuzitoka toka zile pale safu vizuri, amekiwa tena Malik Lalidachi dakika jioni kabisa, ametenda madhambi Abdullah Dennis, na mwamuzi anakwenda kumpa kadi ya njano, kadi nyekundu, kadi nyekundu, straight red card ndio ambayo ameitoa mwamuzi wa mchezo huu. Malik Hilali Dachi alikuwa ni mchezaji ambaye anatembea naye bega kwa bega Abdullah Dennis, lakini mwamuzi ametafsiri kadi ile nyekundu na Ali Abdullah Ali Omar Abdullah amebaki kukaa mdomo wazi, anashangaa tu, anajiuliza uliza. Badru Abdullah Abdullah Badru, imepigwa moja ile pale, imekuwa chakula kwa mlinda mlango. Na dakika 45 za pili zimekamilika.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.